Karibu tena, unaendelea kutazama Sema na Citizen, ikiwa tunazidi kuendelea na mdahalo wetu wa hii leo kuhusiana na maambukizi ya HIV humu nchini. Kama nilivyokuarifu awali, wageni wangu studioni ni Rebecca Awiti na Ted Wandera ambaye ni wakili. Rebecca, wewe ulifahamu kuwa una HIV mwaka gani na ilikuwa vipi hata ukajua?
Okay, nilifahamu ya kwamba nina virusi vya HIV mwaka wa 2002. Yeah, na nilijua hali yangu juu kuna college ambaye nilifaa kujoin, na katika ile kijikaratasi one of the requirements ilikuwa ya kwamba ujue hali yako ya virusi vya HIV. So vile nilitumwa nikaenda nikapimwa nikajua hali yangu.
Kulikuwa na ushauri nasaha wowote, yani counseling, uliofanyiwa kabla na baada ya kupimwa?
Okay. Counseling wakati huu haukuwa mzuri vile ya, na pia hata sikupatiwa ushauri after kujua hali yangu juu kulikuwa na stigma sana, unyanyapaa ilikuwa kwa hali ya juu katika hiyo wakati yeah.
Na ulivyojua sasa, ulikuwa unatarajia kwenda katika taasisi ya mafunzo, baada ya kujua hali yako na kuwa hukupatiwa ushauri nasaha, ulihisi vipi?
Okay, ilikuwa muda mgumu. Nilijaribu sana vile naweza nikafanya ndiposa niweze nikakubali hiyo hali, na ikabidi sasa nijaribu nitafute mahali naweza nikapata mawaidha, na nikaamua niende nikatestiwe. Mwaka moja vile ilipita nikaenda nikatestiwa tena, ikapatikana bado iko. Na sasa hapo ndio niliuliza huyo mshauri kama kuna ushirika yoyote yenye inafanya kazi na watu ambao wako na virusi vya ukimwi, na akaniambia, nikaenda huko, na huko ndio sasa nilipata ushauri ile bora, na nikapata watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi kama mimi na wanaishi tu maisha bora, na hapo ndio ndiposa maisha yangu ilianza.
Na kulikuwa na ugumu wowote ama changamoto zozote tangu ulipofahamu, ukilinganisha tangu huyo siku ulivyofahamu hali yako ya HIV hadi sasa, hiyo miaka ya katikati, maisha yako yalikuwa vipi?
Tangu nifahamu mpaka sasa kuna vitu mingi ambazo nimepitia ambazo nikianza siwezi nikamaliza kwa sasa, lakini kuna moja ni unyanyapaa ambayo kawaida mtu ambaye ako na virusi vya ukimwi hupata. Alafu pia vile mzee pia alikufa, kulikuwa na lot of domestic violence kwa hiyo relationship, na pia kuna vile watu wa kutoka kwa bwana, kwa kina bwana pia waliingilia juu already walijua kijana wao alikuwa anagonjeka gonjeka, so walikuwa wanaona ni kama huyu anaenda kukufa na huyu mwanamke kuna vile ataridhi ile mali ya kutoka kwa huyu mwanaume. So ikawa ni shida, hata ilibidi kuna wakati walikuja hata wakaleta shida kwa nyumba, wakanipiga akiwa pamoja na ndugu yake na mama yake, hata nikasaidiwa na polisi na nikaenda kwa kambi ya chief, nilitumwa kwa kambi ya chief. Huko ndio tulikuwa tunajaribu kufuatilia hiyo kesi, wakatoroka vile walitoroka. Baadaye nikatumwa kwa Children's Department. Children's Department wakatutuma kotini. So kabla kesi kuanza akakufa. So vile alikufa nikaamua mi acha nikae na watoto wangu, na kuanzia hiyo wakati sijawahi wafuata, naendelea tu na maisha yangu.
Lakini ulifahamu kuwa una virusi kabla uolewe? Ilikuwa rahisi kumwambia mpenzi wako ambaye baadaye alikuwa mume wako kuwa una virusi?
Okay. Yule ambaye alinioa alikuwa mpenzi wangu nikiwa secondary school. Yeah, fourth year secondary school mpaka vile nilijoin college. So vile nilijoin college, hiyo urafiki ukaisha.
Ukaisha.
Na baadaye vile nilikuja Nairobi after nilitoka college, nilikuwa nafanya kazi na moja hizo shirika yenye ina deal na HIV. Nikapata ya kwamba hiyo estate mahali nilikuwa naishi, anaishi pia. So ndio tukakutana. So vile tulikutana na ikawa already najua hali yangu. So hiyo mapenzi tukaanza kuongeleshana na nikamwelezea ya kwamba mi already najua hali yangu, kwa hivyo ningependa kama ungeenda kupima ujue hali yako. Yes, kama unataka tuanze kuwa marafiki, na akakubali.
Marafiki.
So hapo ndio Tukaanza urafiki tena. Yes.
Na mko na watoto
Tuko na watoto.
wangapi?
Watoto tuko nao ni watatu, ni triplets. Yes. Nilizaa mapacha wanne, quadruplets. Lakini mmoja akaaga after wa muda wa wiki moja juu lungs zake hazikuwa zimemachua. Lakini hao wengine watatu wako. Walizaliwa 2005. Yes, na wote hawana virusi vya ukimwi.
Kwa wale ambao wasioelewa, mlifanya nini kuhakikisha kuwa mnapata watoto na hawa watoto hawaambukizwi na virusi vya HIV?
So ile jambo ambayo ilinisaidia na ile ambayo naweza nikashauri wamama ama watu wale ambao wanataka kuingia kwa ndoa ni kwanza kujua hali yenu ya virusi vya HIV. So mkijua hali yenu ya virusi vya HIV na muamue ya kwamba mnaendelea, iwe mmoja ako nayo ama nyinyi nyote mko nayo, then mtapata ile ushauri ambayo mnahitaji kwa madaktari. Saa zile mnataka kupata watoto. So daktari atawashauri vile mnaweza mkaishi kama watu ambao wako na virusi ama pengine mmoja ako nayo na mwingine hana. So katika hiyo harakati kuna zile vipimo ambayo zitafanywa pia na daktari, na daktari ndio anaweza atakusaidia kuamua kama hiyo wakati ni wakati mzuri ambapo unaweza ukapata mimba na huyo mtoto akue kama ako ndani ya tumbo ya mama na mbebe kwa hizo miezi zote 9 bila mama kupata shida lolote.
Naam.
Yes, so ni vizuri kwanza unapata hiyo advice kutoka kwa ushauri.
Naam, Rebecca, nitarejea kwako baadaye ili uweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana na historia yako. Takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya maambukizi imepungua mwaka huu wa 2018. Wakili, awali Rebecca alikuwa anaeleza tu jinsi alivyofahamu kuwa ana virusi vya ukimwi, ni kuwa alikuwa anataka kujiunga na taasisi ya elimu ambayo ilikuwa inahitaji mambo hayo kuandikwa ama rekodi hizo kuwekwa. Awali ulizungumzia tu masuala ya kazi, lakini katika masuala ya kujiunga na shule kwa mfano, ni lazima mtu aweze kueleza hali yake HIV ili aweze kujiunga na taasisi fulani.
Si lazima, si lazima, ni kwa sababu kuna uhusiano gani kuhusu masomo na HIV? Wanielewa? Haifai kulazimishwa. Pengine wasisitize kuwa ni muhimu kuwa watu wajue hali yao, which is very important ili kuweza kureduce new infections, lakini hawafai kulazimisha. Na ningependa tuzungumze na mwenzetu zaidi ili tuweze kupata vile tunaweza hamasisha mashule kama hizi ili waweze kusitisha tabia hiyo.
Na iwapo mtu atamshurutisha mwenzake kwa haswa kujiunga na taasisi ya elimu, mtu anaweza kuchukua hatua gani? Ahisi kuwa sawa, nilienda nikajua hali yangu, lakini ikanizuia mimi kuingia katika shule fulani.
Vile tu nilieleza awali kuwa kuna HIV tribunal. Wakisha kulazimisha kupima hali yako ili kuweza kuingia shule, waenda tu wapiga ripoti huko na shule hiyo itachukuliwa hatua. Na maneno haya hata hayasiti kwenye mataasisi ya shule na watu kuandikwa kazi. Pia tuliona kulikuwa na kesi Nakuru juzi pia kufanya harusi, kwa pastor anachukua ni jukumu lake kujua hali ya HIV ya hii couple, na anapojua hali yao anakataza kufanya harusi. Hiyo pia si halali kabisa.
Kwa hivyo pia kanisa haipaswi kushurutisha.
Haipaswi, hata insurance providers hawafai pia kushurutisha mtu kupimwa.
Naam, asante sana Wakili Ted Wandera na Rebecca Awiti. Tutarejea hivi punde na mengi zaidi, usiondoke.